Ni dharau bwana.
Labda kipi ambacho kimepelekea?
Yaani hizi ni dharau tu.
Sita bro, mara sita sio mara sita hii.
Yaani unajua mtu unakosa hadi cha kuongea. Mashabiki tunaambiwa leo mechi ipo, tunakuja tunakata tiketi, tunakuja watu yani
Shida ilikuwa wapi leo mpaka mmepoteza dhidi ya mtani wenu?
Mambo mengi. Timu ipo, lakini kuna vitu natakiwa fumue, lazima watu tuwekeze kwa mpira, lazima tuweke hela jamani.
Hamjaweka hela.
Au si hatuwezi kufungwa mechi sita mfululizo kwa kweli. Hizi ni za tufanye kweli, tusajili watu jamani, mpira ni hela, ekeni watu. Mnamwona Mpanzu ana peke yake tu pale mbele. Timu ukiangalia kutoka nyuma hadi kati, timu inacheza vizuri. Mbele hatuna watu, wanarukaruka tu. Unakuta wanachukua huku mpira, regesha huku. Hizi ni dharau kiukweli. Kama mtu kweli kama wanasema tunaumia, lazima viongozi wajitathmini. Wajitathmini kweli kweli, walete watu wafanye kazi. Sema huu mwaka msimu unaisha, hatuna kombe tunaambulia. Tumekuwa mwaka wetu tu mafanikio mafanikio, bila makombe hakuna mafanikio.
Kwa hiyo ni dhahiri sasa hivi matatizo yapo katika timu yenu, sio waamuzi tena.
Unajua nikuelekeze kitu. Mpira hata ukiangalia waamuzi wako nomo, umeelewa? Lakini penalty mimi lakini nitaenda kuangalia vizuri. Kwenye nini limekupita. Lakini ukiangalia tunaenda tunaruhusu goli tena la pili. Dabi wamekuja, dabi hajatangaza kama ipo, hamna, wameficha, hajatutangazia, wanakuja tunakurupuka. Basi kama ndio surprise gani jamani?
Kwa hiyo ni
Tunakuja tunaruhusiana goli mbili tena jamani kweli.
Ni dhahiri viongozi wamewahujumu katika hili.
Viongozi hawajatuhujumu, umeelewa? Ila viongozi lazima wajitathmini. Sasa lazima wajitathmini. Tunakataa dabi, tunakuja tunafungwa tena.
Kwa hiyo wasingeleta
Timu mnakuja kutudhalilisha.
Timu lazima ije, sisi mpira ndio kila kitu.
Kwa nini mmeleta timu? Huu ni udhalilishaji wa hali ya juu. Kila siku sisi na Yanga. Nini? Mara sita tunafungwa na huyu mbu. Inauma, inauma, sisi tunatuona. Inauma braza. Kwa nini wameleta timu? Hatuna mshikamano Simba. Hatuna mshikamano wowote. Tunaumia sisi. Tunaumia sisi. Tunakwama wapi? Viongozi ni fitna. Mpira wa sasa hivi umekuwa wachezaji hawajitumi. Wachezaji hawajitumi. Mtu unamuona kabisa. Angalia tofauti kwa binadamu. Tunaumia sisi. Viongozi na wanachama wa Simba tuwe na mshikamano wa kutosha. Leo tumevuliwa nguo, tumezalilishwa sana.
Unamtoa Kagoma kweli rafiki yangu, unamtoa Kagoma.